Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Ni siku kadhaa sasa tangu zimekwisha baada ya mahakama ya wilaya Babati kumfutia kesi ya ukatili iliyokuwa ikimkabili mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul kuhusiana na tuhuma za unyanyasaji dhidi ya mfanyakazi wake Hashim Ally. Sasa bwana hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya Babati Victor Kimario alieleza Mwananchi Digital kuwa kesi hiyo ilitajwa Disemba 27 siku ya Jumatano mbele yake na ameifuta baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuwasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea nayo. Sasa hiyo kesi ilifunguliwa na Hashim kupitia kwa wakili Peter Madeleke chini ya kifungu cha 128 na kifungu cha pili pamoja na kifungu cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA kama ilivyorekebishwa mwaka 2022. Sasa baada ya kuweza kesi hii kufutwa, mambo mengi pia yameibuka hapa katikati, lakini pia wakili Peter Madeleka akaweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa bwana DPP pia akaweza kutoa msimamo wake ni upi. Sasa mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu ameeleza sababu za kuifuta kesi ya jinai dhidi ya mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul na hatima ya kesi hiyo kuwa wakati wowote ataifungua kama akipata ushahidi wa kutosha. Pia Sylvester ametoa msimamo kuwa ofisi yake ndiyo yenye jukumu la kumshtaki Gekul na haijashindwa kutekeleza jukumu hilo mpaka isaidiwe na watu wengine, huku akibainisha kuwa jalada la uchunguzi wa tuhuma dhidi ya mbunge huyo litawasilishwa ofisini kwake na atalipitia wiki ijayo. Gekul pia aliwahi kuwa naibu waziri wa katiba na sheria. Alikuwa akikabiliwa na kesi ya jinai katika mahakama ya wilaya Babati mkoani Manyara akituhumiwa kumfanyia ukatili aliyekuwa mfanyakazi wake katika hoteli yake ya Paleii Lake View Garden Hashim Ally. Hiko ndicho ambacho amekijibu DPP baada ya kuweza kuona wimbi kubwa la watu wakiwa wanazungumzia kuhusiana na kesi ya Gekul, kwa nini imeweza kuahirishwa, lakini kwa nini imeweza kufutwa. Kwa hiyo ni hivyo ambavyo ameweza kujibia hapa DPP Sylvester ambaye kazungumza hapa kwamba wiki ijayo itakuwa ni nafasi nzuri ya kuweza kupitia jalada ambalo limefika pale ofisini kwake, na wakati wowote ule basi kesi itakuwa inaanza kusikilizwa kupitia ofisi yake. Mimi sina ziada, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuhakikisha unapata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na kwaheri.
Maamuzi yake hayastahili kuitwa ni maamuzi ya mahakama, na kwa maana hiyo umma ufahamu kwamba sisi leo hii tunapeleka rufaa mahakama ya rufaa ya Tanzania na hata ikibidi mahakama ya rufani ya Tanzania ili tukapate msimamo sahihi wa kisheria juu ya hichi ambacho Mheshimiwa Victor Kimario amekifanya kwenye mahakama ya wilaya ya Babati. Na ikumbukwe kwamba shauri hili tulilileta chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, sheria ambayo inamruhusu mtu yoyote mwenye malalamiko yoyote ya jinai dhidi ya mtu yoyote ayalete malalamiko hayo mahakamani. Na sheria imekwenda mbele zaidi ikasema malalamiko hayo ya jinai dhidi ya mtu yoyote yataletwa mahakamani hata kwa njia ya mdomo, na wajibu wa mahakama ni kuyapokea hayo malalamiko na kuyasikiliza na kuyatolea uamuzi. Sasa alichokifanya mheshimiwa hakimu sijui ni sheria ya wapi hiyo. Ndio maana nasema tunajua kwamba kesi hii ina maslahi makubwa kwa umma, na kwa maana hiyo ni lazima mahakama itimize wajibu wake kwa mujibu wa katiba chini ya ibara ya 107A kubwa ibara ndogo ya kwanza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.